Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Mafundisho ya Kristo, mafundisho ambayo yanalenga kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu. Actually leo nataka tumalizie, tulikuwa tunaangalia utendaji, somo letu linaloitwa Injili ya Ufalme wa Mungu. Tunamalizia utendaji kazi wa Ufalme wa Mungu, na leo nataka tumalizie somo hili kwa awamu hii, alafu wakati mwingine ujao tutakuja kuendelea nalo. Na leo tutaangalia nini basi kinatokea baada ya mimi kupanda, baada ya mimi kuachilia mbegu yangu, nini kinatokea? Maanake wengi pia baada ya kupanda huwa wanaangukia pua. Kwa hiyo tunataka tulitatue hilo leo hii na tuweze kusonga mbele. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Unaweza kwenda kwenye Play Store ukapakua application hiyo. Baada ya kupakua application hiyo, basi ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao utaungwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana sana kwa maombi yako. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa mapato yako unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, ili watu wengi zaidi waweze kuhudumiwa. Nasema asante sana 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 sana. Na hakika neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote, kwa sababu ninyi ni sehemu ya muhimu sana, ni kiungo cha muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inaenea kote kote ulimwenguni. Baada ya kusema hayo basi nikukaribishe wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, utakaposikia mafundisho kwa mara ya kwanza yatakutatiza kidogo, lakini tupe siku 3-4, Roho Mtakatifu ashughulike na wewe, naamini utaweza kuyaelewa na kuingia katika uhuru wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua. Sasa kumbuka rafiki, tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo tuliona ufalme wa Mungu unavyoweza kutenda kazi, tukaangalia kwenye eneo la afya, eneo la uponyaji, lakini pia tukaangalia katika eneo la mahitaji kwa maana ya ada ya mtoto, na pia tukaangalia katika habari ya mtaji. Sasa swala linapokuja ni kwamba baada ya mimi kuchukua hatua ya imani, nikaachilia imani yangu sawasawa na neno la Mungu, na hivyo kuingiza ufalme wa Mungu kazini ili utende kazi kwa niaba yangu, nini kinafuata baada ya hapo? Ninakaa katika hali gani? Sasa kuna mambo kadhaa nataka nikuonyeshe ambayo Bwana Yesu aliyazungumza ambayo utakutana nayo, na kwa maana lazima uwe makini uweze kuyajua. Maanake uzuri ni kwamba ibilisi huyu habadiliki, hana mbinu mpya. Usizanie kwamba anaenda kwa kwamba ni kama vile mtandao nini, kwamba teknolojia imeongezeka, mbinu ni zile zile. Najua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mawasiliano ni mawasiliano yale yale, haijalishi umetumia nini. Kwa mfano, miaka mingi iliyopita kwa watu ambao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, mawasiliano walikuwa wanawasiliana kwa kupeana, anatumwa mjumbe anaenda kijiji kingine kupeleka taarifa. Alafu mawasiliano hayo yakapiga hatua, watu walivyojua kusoma na kuandika, mawasiliano hayo yakawa yanaandikwa katika barua, alafu anapewa mtu anapeleka katika kijiji kingine. Baadaye yamekwenda yakaja kwenye nani wanaita sijui Telegram, na wakaita na fax machine sijui na kitu gani, na kwa maana yakawa yanaandikwa yanapelekwa namna hiyo. Baadaye imeenda ikaja ikafikia barua pepe, tunaandika kwa barua pepe tunapeleka. Baadaye zikaja simu za mkononi tunapeleka kwa kitu wanaita short messages, SMS. Siku hizi imekuja una WhatsApp, una Telegram na kadhalika na kadhalika, lakini mawasiliano bado ni yale yale. Sio kama unanielewa. Kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, usafiri bado ni ule ule. Wa huko zamani wengine walikuwa wanakwenda kwa miguu. Baada ya kwenda kwa miguu, kwa mfano wenzetu kule Marekani wakaja kugundua kusafiri kwa kwenda kutumia farasi. Baada ya farasi wakaja kugundua treni.
Treni, wakaja wakagundua magari. Magari wakaenda leo hii watu wanatumia ndege, lakini bado ni kusafiri kule kule. Kwa hiyo na Ibilisi naye ana mbinu zake ni zile zile. Anaweza akatumia majukwaa tofauti tofauti, lakini mbinu zake hazibadiliki. Na ndio maana Mtume Paulo akawa anazungumza, nadhani tukienda kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili na mlango ule wa pili kama sikosei, kwenye mstari wa 10, nianze mstari wa 10 hadi wa 11. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 10 hadi wa 11. Anasema lakini kama mkimsamehe, alikuwa anazungumzia yule mtu alikuwa amemtoa katika waraka wake wa kwanza, walisema mtengeni huyo mtu. Anasema kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa ngoja mstari wa 11 tuangalie kwenye neno anasemaje. Neno anasema hivi, shetani asitushinde kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Biblia Habari Njema anasema ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana tunajua mipango yake ilivyo. TKU anasema nilifanya hivi ili shetani asipate ushindi wowote kutoka kwetu, tunafahamu sote mipango yake ilivyo. Kwa anasema tunajua hila za shetani. Kwa hiyo ukijua hila za shetani saa nyingine itakusaidia. Na sikuzungumzii kujua hila za shetani nje ya neno. Tafadhali nisikilize hilo. Maana kuna watu wanasema unatakiwa usijue mbinu za shetani, alafu wanaenda kusikiliza mtu aliyekuwa anaishi kuzimu. Ukifanya hivyo unajitafutia matatizo. Tunajifunza kutokea kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, twende sasa kwenye Marko mlango ule wa 4. Tutaanza na mstari ule wa 13. Kwa anasema akawaambia, hamjui mfano huu basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakisha kusikia mara huja shetani akaliondoa ile neno lilopandwa mioyoni mwao. Kwa mtu akisikia neno la ufalme asipolielewa na nyakuliwa, hiyo tulishaliona. Anasema kadhalika na hawa ndio wapandao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno mara hujikwaa. Sasa ngoja tusikie kwenye nani anasema nini. Huo mstari anasema ule mstari wa 17, tusikie kwenye neno Biblia Habari Njema anasema nini. Lakini kwa kuwa hawana mizizi, wao hudumu kwa muda mfupi tu, kisha dhiki au mateso yanapoinuka kwa ajili ya lile neno, mara hao huiacha imani. Huiacha nini? Imani. Biblia Habari Njema anasema lakini haliwaingii na kuwa na mizizi ya eneo la kwenye miamba ndani yao, huendelea kulizingatia kwa kitambo tu, na wakati taabu au udhalimu vinapotokea kwa sababu ya hilo neno, mara wanakata tamaa. TKU yeye anasema hivi, lakini wao wenyewe wanakuwa bado hawajaliruhusu lizame zaidi katika maisha yao. Kwa hiyo hawajaruhusu neno la ufalme lizame zaidi katika maisha yao. Anasema shida au mateso yanapotokea kwa sababu ya lile neno, kwa haraka sana wanaiacha imani. Kwa haraka sana wanaiacha imani. Sasa twende hivi. Kwa hiyo nimeona watu wengi, kwa mfano inawezekana wewe mwenyewe ni shahidi, wanasikia habari ya kanuni ya kupanda na kuvuna katika ufalme wa Mungu, kwamba unamwaminia Bwana na mahitaji unapanda. Na wengine wanaanza alafu anakutana na changamoto, ama mwingine anaanza anapata matokeo, alafu siku nyingine anakuja kukutana na changamoto, dhiki na udhia kwa sababu ya lile neno. Kumbuka Ibilisi hana shida na wewe, ana shida na hilo neno. Kwa hiyo dhiki na udhia inatokea kwa sababu ya lile neno. Vikwazo vinatokea kwa sababu ya lile neno. Huwa napenda kutania hivi. Ni sasa na umeenda kanisani alafu unafundishwa kwamba Yesu alikuwa maskini si tuwe matajiri, na kwamba baraka ya Bwana utajirisha, kwa hiyo mbele za Mungu wewe ni tajiri. Unasikia neno unalipuka, unajaa furaha, unaimba haleluya njia nzima ukitembea, maana yake hata nyayo hazikanyagi chini. Mpaka ukirudi nyumbani kwako unamkuta baba mwenye nyumba anakusubiri, anadai kodi ya nyumba.
Alafu anatoa maneno makali sana juu yako. Wengi wanasambaratika. Yaani ile neno lote alilolisikia kule kanisani linayeyuka. Kwa sababu gani? Lilikuwa halina mizizi. Kwa hiyo ibilisi akishindwa kukuzuia usilipokee neno, basi atahakikisha kwamba mizizi haingii ndani. Na hata kama umeanza kuliruhusu liingie, atahakikisha kwamba anakuwahi kukuletea dhiki na udhia kabla lile neno halijatia mizizi ndani. Kwa hiyo dhiki na udhia ama mateso, nikisema mateso sio lugha nzuri, kwamba vikwazo na mapingamizi yanakuja kwa sababu ya lile neno. Vikwazo na mapingamizi yanakuja kwa sababu ya lile neno. Na kama hilo neno halijatia mzizi, unajikwaa. Kwa hiyo kama nimepanda mbegu yangu, labda ile ada ya mtoto sawasawa na Mathayo 6:33, ama ule mtaji sawasawa na tulisema nini Mithali 10:22, ama nimeachilia imani yangu katika maombi kwa ajili ya uponyaji sawasawa na Petro wa kwanza 2:24, na mazingira yakaanza kuonekana yako tofauti, na kila kitu kikaanza kuniambia neno alifanye kazi. Kama nina mizizi, neno hilo limetia mizizi ndani ya moyo wangu, sitetereki, sibabaiki, sitikisiki. Sasa kitu gani kinachangia na kusababisha ili neno liweze kuzama? Kumbuka anasema hawa ni wale waliopanda kwenye miamba. Ili moyo wako usiwe mgumu, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye, na Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Kwenye Biblia unaposoma neno giza la moyo, ukasoma neno ujinga, ukasoma neno kutokuamini, ukasoma neno ugumu wa moyo, vyote hivyo vinazungumzia kitu hicho hicho. Na kwa maana hiyo tukienda kwenye ngoja tuangalie tunaweza kufanyaje moyo ukawa laini. Twende kwenye Warumi mlango wa kwanza. Na kwa sababu ya kuokoa muda nitaenda kwenye pointi moja kwa moja. Warumi mlango wa kwanza nitasoma mstari wa 21. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 21. Kwa anasema walipomjua kwamba, anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tuko sawa sawa. Kwa anasema kutokumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kunasababisha moyo wako utiwe giza, moyo wako wenye ujinga. Kumbuka nikwambia ujinga, giza, kutokuamini, ugumu wa moyo ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo ninapokuwa basi kinyume chake nikawa mtu wa kumtukuza Mungu, mtu wa kumshukuru Mungu, then inasababisha moyo wangu uwe laini. Ndio maana ni muhimu baada ya wewe kupanda hiyo mbegu na kuiachilia, ukae katika hali ya kumshukuru Mungu, ukae katika hali ya kumsifu Mungu, ukae katika hali ya kumtukuza Mungu, kwamba sawasawa na Marko 11:24 tayari unao mtaji, tayari unao uponyaji wako, tayari unayo ada ya mtoto. Sio unaenda kuipata, no, tayari unasema kubali kwanza unayo ndio itakuja. Na unapokaa katika kumshukuru na kumsifu, ukawa na katika hiyo hali ya furaha, tunda la Roho linachemka, linatenda kazi ndani mwako, moyo wako unakuwa mlaini. Kwa hiyo itaruhusu hiyo Mathayo 6:33 itie mizizi ndani, itaruhusu hiyo nini Mithali 10:22 itie mizizi ndani mwako, itaruhusu hiyo Petro wa kwanza 2:24 itie mizizi ndani mwako. Kinyume cha hapo, ukiacha kukaa katika kushukuru na kusifu, maana yake ni kwamba utaingiwa na wasiwasi, alafu vile vikwazo na mateso vikwazo na mapingamizi vinavyokuja, dhiki na udhia kwa sababu ya lile neno, itasababisha hali ya uchungu ndani ya moyo wako, na hali ya uchungu inavyoingia ndani ya moyo wako inasababisha moyo wako uwe mgumu, inakusababisha utembee kwenye giza na wala sio kwenye nuru tena. Inasababisha ile nuru iliyokuwa imekuja kwa sababu ya kupata ufahamu, then ule ufahamu unaanza kufifia, na ufahamu ukififia na nuru nayo inafifia, baadaye linaingia giza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile neno lilikuwa limegubikwa haliwezi kuleta matokeo yanayotakiwa. Kwa hiyo hilo ni kitu cha muhimu sana rafiki. Kwa hiyo usije ukakubali Kwa hiyo ukiona dhiki na udhia vimeanza kuja, dawa yake ni kuhakikisha kwamba unaruhusu neno lipige mizizi ndani. Unaruhusuje? Kwa kumtukuza Mungu, kwa kumsifu Mungu, kwa kumshukuru Mungu, kwa kukaa mbele zake na kumfanyia Bwana ibada, kwa kumwambia asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante neno lako ni kweli Mungu wangu, neno lako linatenda kazi, asante kwa maana ada ya mtoto wangu nimeipokea sawasawa na Mathayo 6:33, na nafahamu kufuatana na Marko 11:24, kwa kuwa nimeipokea basi ni ya kwangu. Oh, nalibariki. Unakaa katika hali hiyo, unarudia tena na tena ili moyo wako usiwe mgumu, ili moyo wako usiingiliwe na giza. Tunakwenda sawa sawa? Okay, turudi Marko 4 tena. Kwa Marko 4, kwa hiyo hila ya shetani nini? Kwamba utakapolipokea neno atakuja na dhiki na udhia na vikwazo na vishindo. Alafu angalia ule mstari wa 19. No, 18. Anasema na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Sasa napenda stori hii ukiisoma kwenye Luka. Twende kwenye Luka mlango wa 8. Kwenye Luka mlango wa 8 anazungumza, anasema hivi. Ukianza mstari wa ngapi? Niseme mstari wa 14. Luka 8:14. Anasema hivi, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Wasiivishe lolote. Sasa ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema hivi kwamba wale waliopandwa kwenye miiba ni wale ambao wanasikia neno na wasiwasi wa maisha moja, udanganyifu wa mali mbili, na tamaa za mambo mengine zinaingia katika moyo, alafu unasonga lile neno, na kwa maana hiyo wanashindwa kuivisha matunda. Sio kwamba matunda hayajazaliwa, matunda yamezaliwa, lakini wanashindwa kuivisha yale matunda. Na hili nimeshaliona sana linatokea kwenye maisha ya watu wengi. Unakuta mtu anapata nini? Anapata neno la Mungu, analisimamia, alafu linaingia ndani mwake, anaanza kupata matokeo ambayo hakuyawahi kuyatarajia. Kwa mfano, mtu anakuja katika ufalme wa Mungu, anakuja hana biashara, hana kazi, amechoka, amechapika, hafai, yuko chakari ama nyanga nyanga wanasema wenyewe. Alafu anafundishwa neno, anapolisikia neno, neno linaanza kumuonyesha jinsi ambavyo maisha yake yanaweza kubadilika. Huyu mtu analipokea neno ndani ya moyo wake, analiacha neno linatia mizizi ndani ya moyo wake, nini, anaanza kupata matokeo. Akianza kupata matokeo, kuna wengine wasiwasi wa maisha, matatizo, wasiwasi wa maisha unamzuia, haendelei kujifunza tena. Kuna wengine wasiwasi wa maisha sio hivyo, ile inakuja udanganyifu wa mali, kwamba ameanza biashara, biashara alikuwa na mtaji, Mungu amemjalia amepata mtaji wa biashara ya sungura, kwa ameanza kufuga sungura. Ghafla jamaa hana muda wa kusikiliza neno tena. Jamaa hana muda wa kwenda kanisani na kufanya fellowship, ushirika tena. Ukimuuliza anakuambia niko busy, yani biashara ya sungura hii niko nayo busy kwelikweli, yani order ni nyingi, kwa hiyo nakimbizana nazo mtumishi, yani niko tu, nitakuja tu, nitakuja tu. Maana yake nini? Huyu ameanza kudanganywa na mali, na kwa maana hiyo Yes anapata faida, labda kwenye biashara yake ya sungura sasa hivi anatengeneza faida ya shilingi 300,000 kwa mwezi, lakini kitu ambacho anasahau, labda Mungu alikuwa amekusudia kupitia huyu ndugu, Mungu ambariki mpaka afike mahali afungue kiwanda kikubwa cha kutengeneza makoti na ngozi za sungura na kuwa supplier mkubwa kule Marekani. Na kwa maana alikuwa awe milionea wa dola, lakini guess what? Ataishia kuwa na faida ya shilingi 300,000. Kilichotokea nini? Amedanganywa na mali. Hakuendelea kukaa katika neno, hakuendelea kukaa katika neno kuruhusu kuivisha. Anasema lakini issue nyingine ni hii, tamaa ya mambo mengine. Tamaa ya mambo mengine. Kwa hiyo unavutwa na kitu kingine, unadanganywa. Inatokea kitu ambacho unaona ni muhimu kuliko kukaa katika neno la Mungu, ni muhimu kuliko kutegemea ufalme wa Mungu. Tamaa, labda nini, unaambia baba kuna mkopo umetoka Beiche. Mkopo wa Beiche. Maisha yako yote ulikuwa unategemea ufalme wa Mungu, mambo yanakwenda, alafu unaambia kuna mkopo wa Beiche, unaweza kukopa milioni 100.
Alafu unapewa miezi mitatu grace period, kipindi cha neema. Kabla hapo, baada hapo ndo aanze kurudisha. Riba yake sio kubwa sana, riba ni 10. Tamaa, mtu anakurupuka aenda anakopa. Akikopa, Biblia inasemaje? Anakuwa mtumwa wa wakopeshaye. Nini? Anapitia kwenye kasheshe, anapitia kwenye challenge. Kwa hata ile lile, unajua kuna watu nikwambia uwezo kaamini yani. Nilishakutana na mtumishi kanda ya nyanda za juu kusini, akaja kuongea na mimi. Anadaiwa milioni 400. Milioni 400 na bado anapumua. Kama hiyo inakushangaza, ni Dar es Salaam hapa alishakuja dada mwingine. Ana deni kwenye benki mbili tofauti. Huyu dada alikuwa anadaiwa milioni 800. Milioni 800. Nikamwangalia hata hajadondoka kufa. Nikaanza kumfundisha neno na nikaanza kumpa angalizo. Nikamwambia nakufundisha neno, Mungu atakutoa kwenye hili. Na alikuwa na biashara yake nyingine, biashara moja ambayo imefifia, anauza vitu vya ujenzi hivi. Kwa hiyo nikamwambia nitakufundisha neno, litaanza kufanya kazi, alafu utatoka. Utatoka. Dada nikampa maangalizo. Nikamwambia ile ikitoka usiipeleke hela kwenye biashara hiyo nyingine. Alikuwa na biashara hiyo anayofanya na kuna biashara nyingine B. Nikamwambia usipeleke kwenye hiyo biashara. Hiyo biashara mwachie mume wako. Wewe endelea kuzungusha huu mtaji, alafu uendelee kulipa rejesho la benki. Nadhani ilikuwa benki zote mbili itakuwa milioni 13 kila mwezi. Umenielewa? Nimekuelewa. Nikamfundisha, tukaomba, nikamwelekeza. Amini usiamini. Akatokea mtu rafiki akasema na container sijui mbili, sikumbuki container tatu, kwamba na mizigo boss, una lile duka lako nikupe uuze, alafu wewe utatengeneza chako cha juu. Dada akazungusha ile hela, amini usiamini, akapata faida ya shilingi milioni 70. Kwa hiyo alikuwa na mtaji, mtaji ukarudi. Unajua alichofanya? Badala ya kufuata maelekezo niliyompa, akashauriana na huyo mume wake, akapeleka kwenye ile biashara B ambayo sitaki kuitaja. Akaenda milioni 70 ikapotea yote, fu, zero. Kwa hiyo akaja akarudi, nimfundishe na kumwombea tena. Nikamwambia sifanye huo ujinga. Nenda sehemu nyingine, sio kwangu. Nini kilichomponza udada? Tamaa ya mambo mengine na udanganyifu wa mali. Kwa hiyo sijui sasa kama alifikiaga wapi na hayo madeni yake. Sijui kama hizo nyumba ziliuzwa ilikuwaje, lakini nachotaka kuonyesha ni hicho kwamba kuwa mwangalifu. Hizo ndio mbinu ambazo ibilisi anazitumia. Akiona ameshindwa kukuzuia usipokee neno, akaona anakuletea vikwazo na udhia, vikwazo, dhiki na udhia, ili ukate tamaa. Akiona ameshindwa hapo, anakuletea wasiwasi wa maisha. Akiona ameshindwa, anakuletea udanganyifu wa mali. Akiona umeshindwa hapo, anakuletea tamaa za mambo mengine. Nawe ukipokea huwezi kuzalisha. Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo wa namna gani sasa? Tunamalizia anasema hivi. Tunamalizia pale mstari ule wa 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa hiyo anasema unatakiwa ukishika neno sio tu kwamba unalipokea kwa furaha, lakini pia unatakiwa uwe na dhamiri njema, moyo wako uwe uko wazi, lakini pia uendelee kukaa katika neno, ulishikilie lile neno, endelea kusikiliza neno, endelea kukaa katika neno, endelea kulitafakari. Alafu anasema na kuvumilia, patience, kwa sababu imani inatenda kazi na nini? Na uvumilivu na subira ama saburi. Kwa hiyo unatakiwa ukae ukijua kwamba nini? Kwamba inakuja, inakuja. Nimalizie kwa kile ambacho anasema kwenye nani, Yakobo 5:8. Yakobo 5:8. Yakobo 5:8 anasema hivi. Anasema nanyi, ngoja turudi nyuma, mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kwa anasema na wewe vumilia, kuwa mvumilivu, kuwa na subira, ivisha matunda yako, ivisha mavuno yako, nenda nao taratibu, kwa sababu mavuno ni uhakika. Kwa nini? Kwa sababu mmesimamia msingi wa neno la Mungu. Kwa kaa katika hali ya kuvumilia, kaa katika hali ya kushukuru, kaa katika hali ya kutukuza Mungu ukiwa unatarajia. Linda moyo wako. Hizo ndio mbinu ambazo ibilisi atazitumia. Linda asije akakuingilie. Na ukifanya hivyo utavuna mpaka utashangaa, kwa sababu neno la Mungu siku zote lazima lilete matokeo ambayo Mungu amesema. Na hatua nzuri na kubwa kabisa kuliko yote ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa kama hujazaliwa mara ya pili, nataka nakukaribisha ufanye maombi yafuatayo ili Yesu Kristo aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Ee Yesu, naamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Na kukaribisha sasa hivi katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu ambako ni salama. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.